Kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Ya, mechi imekuwa ni nzuri na ushindani, licha ya kuwa watu walikuja matokeo mfukoni wakiamini kabisa kwamba lazima Young Africans aweze kupata matokeo ya ushindi tena kwa idadi kubwa sana ya magoli, lakini KMC wame prove wrong kwa maana ya kwamba kuja kutuonesha game, ushindani ambao umeonyesha ni kwa sababu ya kuiheshimu Yanga kama timu kubwa na kuja kucheza kwa nidhamu kubwa, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea leo. Kwa KMC kipigo ambacho amekipata ni kutokana na adabu yao ya kujua kwamba hii ni timu kubwa, na mimi niwapongeze kwa sababu hawakutaka kusikia miruzi ya wachambuzi. Moja kati ya timu ambayo iliponzwa na wachambuzi pamoja JKT Tanzania wakati inaongoza ligi kwamba Yanga ni mbovu, nyinyi mna kiwango bora na mnaongoza ligi, wakafa mtu kono la nyani hapa. Mwisho wa siku mtu akaanza kuzungumza kwamba huu ushindi huu siuelewi. Unaelewa vizuri? Kwa mimi niwapongeza KMC, lakini leo KMC imestahili kufungwa. Kazi ya Kemola haina makosa.
KMC
KMC kweli ligi kuu. Huo ndio uhalisia.
Kupitia maneja wa habari wa mawasiliano wa KMC Haji Chukuchuku akijinasibu yeye mwenyewe ashuki daraja.
Sasa Chukuchuku kama anasema ashuki daraja kwa matokeo ambayo yametokea leo hii, maana yake inabidi Mirembe anakaribishwa asubuhi.
Kwa alama 9.
Huo ndio uhalisia. Atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Uwezo ukabaki ligi kuu kwa alama 9 na ushindani uliopo kwa hivi sasa. Kumbuka ligi imekuwa na mgawanyiko, kuna timu za mido, kuna timu za juu na timu za chini kule. Unaelewa vizuri? Bado ukiangalia na kibaya kitendo cha KMC kucheza kwa nguvu kubwa mbele ya Yanga, mechi ijayo tuombe Mungu apate matokeo chanya, lakini vinginevyo ni msiba.
Dhidi ya Fountain Gate.
Niliwahi kusema mwanzo mwa msimu, moja kati ya timu mbovu ligi kuu ni KMC. Nilisema mapema kabisa, nikasema KMC ni moja kati ya timu mkweche, na ndio hiki ambacho kimetokea. Hii ndio timu mbovu mpaka saizi. Kwa afisa habari kulisema hilo, pengine inabidi akapimwe, tujue je, yuko sawa gorofani au anatafuta kiki. Maana yake it makes sense kuniambia hii timu yetu kushuka kwa alama 9, sio kweli. Sio kweli. Maana yake hapa inabidi ipambane ipate alama 27, inamfunga nani? Maana yake mechi ya mwisho na mnyama anakuja kuzika hapa. Na kuelekeza mechi ya mwisho mnyama anakuja kuzika hapa. Kwa sababu KMC leo imekabidhi funguo kwa Yanga ya milango hapa. Yeye ndio walisema kwa sababu ligi kuu ndo kwa hili.
Anasema mechi ijayo ndo anaanza dhidi ya Fountain Gate.
Haiwezekani. Bado Fountain Gate ukiwaangalia wanacheza vizuri kuliko KMC. Huo ndio uhalisia. Kila mmoja ameona Fountain Gate namna ambavyo walivyocheza na kikosi cha Coastal Union. Huo ndio uhalisia. Na hata ukiangalia kwa wote hawako mahali pazuri, lakini Fountain Gate ina aueni. Kwa hiyo tumvumilie ndugu yetu Chukuchuku, tumvumilie, sio yeye anayeongea.
Tumvumilie.
Tumvumilie, sio yeye anayeongea.
Ni nani sasa?
Yule ule ni usembe kabisa, kalishwa. Haiwezekani mwenye akili mama kazungumza mambo ya hovyo kama hayo. Tumvumilie Chukuchuku. Anatafuta kiki za kujifia saizi. Ndio uhalisia, kujifia ligi kuu. Yeah.
Kwa kile ambacho alichokisema jana Chukuchuku katika press kusema atawasaidia mnyama Simba ikifika saa 12 mnipigie simu.
Yeah.
Ndio kitu ambacho mpaka kimelazimisha Young Africans kufunga bao moja.
Mimi nafikiri kauli ya Chukuchuku TAKUKURU inabidi iingilie kati. Kauli ya Chukuchuku unaposema utaisaidia Simba kivipi?
Kauli ya jana.
Kivipi? Tunataka majibu hapo. Maana TAKUKURU ndio muda wa kuingia kuangalia kauli hizi zinatupa mashaka. Umehongwa au nini kilichopo? Maafisa habari wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanapaswa kuzungumzia taasisi zao. Unapotoka dharau utaisaidia Simba, manake Chukuchuku amehusika moja kwa moja kuihujumu KMC.
Chukuchuku?
Kauli yake kwamba ataisaidia Simba, manake Chukuchuku amehusika kuifanya KMC inaondoka ligi kuu kwa kauli yake. Ndio uhalisia. Hii haikwepeki popote, chuma cha Mjerumani nasema. Yes.
Yeye anasema ni branding. Kwa ajili ya mashabiki wajae tu kwenye mechi yao ya nyumbani.
Brand ipi? Brand ipi? Hivyo unataka kuniambia mashabiki wamefuata KMC, wamefuata Yanga hapo? Ilini amewa kujaza uwanja hapo. Ni mambo ya kiuni. Moja kati ya timu ambayo haina mvuto ni KMC. Unakuja kuangalia nini? Wewe unakuja kuangalia nini? Timu inaburuza mkia, mechi 29 alama 9. Inakuvutiaje hiyo timu? Haiwezekani. Hivyo unataka kuniambia mashabiki wa Yanga wamekuja kuiangalia KMC? Au wamekuja kuizomea KMC? Anakuelekeza ule uhalisia. Kama na ubavu, si anakuwa mwenyeji mechi za kawaida, amewa kujaza uwanja. Brand ipi?
Chukuchuku yupo hapa.
Kaka mmeua sana kwenye nani.
Sikiliza, mimi na mchana live huyu tumvumilie, akili yake sio yeye anayezungumza hapa.
Kwa nini?
Unaelewa vizuri? Nani anayefuata KMC na buruza mkia? Tumvumilie huyu ndugu yetu.
Ana alama 9.
Huyu tuendelee kumuombea, sio yeye anayeongea. Tuendelee kumuombea. Hali ni tete.
Kasema nini kwanza kabla?
Anasema washuka daraja tu.
Sawa. Inshallah.
Abishe.
Na kauli yako sio kama unaibrand KMC, ila kuifunza KMC.
Kufanyaje?
Kusema kwamba unakuja kubebea.
Nimeponza kwenye engo gani?
Mimi nilipewa product nikaiuze sokoni. Nikatafuta ile ndo njia yangu ya kuuza product yangu.
Okay. Kwa hiyo umeuza product leo.
Yes.
Maana yake wewe umeambulia kipigo na faida gate collection basi. Unaelewa vizuri, lakini madhara ya timu yakoje?
Kaka, hizi timu watu wanatakiwa walipwe mishahara.
Niambie. Nisikilize. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Watu wanatakiwa walipwe bonus. Timu inatakiwa watu wasafiri.
Sawa. Sawa.
Mimi nimepewa jukumu.
Sawa.
Mimi nimepewa jukumu la kuuza product.
Ndio. Sawa.
Sawa sawa, eh?
Sawa.
Product ya bodi ya ligi, product ya KMC.
Ndio.
Nimeenda kuiuza product kwa namna ile na imeuzwa.
Sawa.
Mzee, fanya majukumu yako na mimi nifanye majukumu yangu. Kila mtu atimilizie mwenzake majukumu yake.
Jamani, nyie niachieni huyu
Wewe unajua mimi nimepewa jukumu gani?
Kwa unamwaga Ali chukuchuku.
niachieni huyu mtu.
Unamwaga Ali chukuchuku.
Sasa ulikuwa umeingia nini interview yangu?
Je, jamani muacheni huyu ndugu yetu, muacheni aende.
Wewe uliingia nini interview yangu? Sasa hivyo ndio unanipangia mimi cha kuongea. Mimi napewa jukumu la kuuza product yangu. Kwa hiyo
Jamani, naomba mumwache ndugu yangu Ali Chukuchuku. Hali anayopitia sio nzuri, timu yake inaburuza mkia. Kwa hiyo naomba tumwache. Kama angekuwa anataka kuuza brandi, tungeona brandi inauzika kwenye mechi za kawaida uwanja umejaa. Kwa hiyo sasa hapo tumvumilie, sio yeye anayeongea.
Chuma cha Mjerumani kwa hicho ambacho amekionyesha kocha wa Young Africans kufanya sababu kumtoa fullback namba 2 ya Dar es Salaam Young Africans na kumuingiza Buba. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanasomea hichi. Sababu gani unatoa unamuingiza Buba?
Mimi nadhani kocha yoyote malengo yake ni timu kupata matokeo ya ushindi. Shabiki siku zote anahitaji yeye ni kuenjoy tu. Unaelewa vizuri? Na Yanga si kana kwamba mechi za ligi kuu ishamaliza, bado na mechi. Ila kama ingekuwa imepoteza mimi ningesema kweli. Lakini Yanga hii ambayo ilikuwa inamzomea Buba ndio ambayo Yanga imekosa magoli mengi sana. Unaelewa vizuri? Mbona walikuwa hawazomei wachezaji ambao wanakosa magoli? Yaani mimi ningetamani mashabiki wa Yanga waseme, wewe Depu toka nje umekosa magoli mengi, ondoka, hatukuelewi. Unaelewa vizuri? Yanga imekosa nafasi nyingi sana ambazo imezitengeneza leo. Unaelewa vizuri? Kocha amekuwa na target ya timu kupata matokeo chanya, lakini washabiki ni haki yao kulalamika, ni haki yao. Sawa, kumbuka kocha anaangalia mbele, mbele yake kuna mashindano ya aina gani? Kuna mashindano ya knockout CRDB Federation, kuna mashindano ya kusaka alama, na ushindani umekuwa ni mkubwa mno wa sasa. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sikiliza, kitendo cha Simba kushindwa kuifunga Yanga mechi za ligi kuu, bodi ya ligi isimame sana kusimamia waamuzi. Waamuzi watakuwa na pressure kubwa sana, kwa sababu Simba ataka ishinde, Yanga ataka ishinde. Waamuzi wetu ukiwaangalia kwa asilimia kubwa ni kama kisosa kwenye kikombe cha chai, wamekosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Yaani mwamuzi anavurugwa kabisa kabisa. Wanapaswa kuwa na umakini. TFF na bodi ya ligi na kamati zake hawakuenda nje kuchukua waamuzi, sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na haya madudu yamekuwa ni mengi mno. Sasa pressure hii iliyopo sasa hivi ya Simba kutoifunga Yanga, Yanga kutaka kutetea ubingwa na gepu la alama 5, hii ligi ni ngumu sana, mechi ambazo zimebakia kuliko mwanzo. Kwa wanapaswa kuwa na umakini mkubwa mno kutolea jicho la tatu katika maamuzi ya waamuzi, lakini vinginevyo ligi itakuwa ngumu sana na itakuwa na madudu mengi.
Chuma cha Mjerumani tumalize na hili. Mnyama Simba hivi sasa ipo dimbani dhidi ya JKT Tanzania. Mechi itakuwa ya namna gani?
Kifupi niseme tu kwamba Simba ni moja kati ya timu ambayo yenye quality katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hilo silikatai popote kama mtu wa mpira. Ina wachezaji wazuri na bora. Bora. Simba kufungwa na JKT Tanzania ni kunifedhesha chuma cha Mjerumani duniani. Duniani kwa kuniumbua. Simba na wachezaji wazuri brother. Huo ndio uhalisia. Kwenye ukweli tunasema ukweli. Quality ya Simba tofauti na JKT Tanzania. JKT Tanzania tangu imeifunga Simba goli 1-0 uwanja wa Uhuru mwaka 2020 inacheza vichapo kila siku. Unaelewa vizuri? Kwa ninachotaka kukisema ni kwamba kinachokwenda kuamuliwa mechi ya Simba na JKT ni quality. Hiyo ni uhakika. Na leo hii kitendo cha Yanga kushinda, taarifa ya Samuel zimefika. Simba hatomchekea JKT. Labda JKT amua kutuaminisha kwamba anamkamia kweli Simba apate matokeo chanya, lakini leo utaona magoli mengi ya ovyo. Subiri uone.
Leo
Kulingana na quality ya Simba. Sio magoli ya ovyo kama Simba imenunua. Magoli kulingana na quality ya Simba. Kuna sometimes unaweza ukafungwa goli ambao kulitegemea. Kwa nini? Ni quality ya timu ambayo umekutana nayo. Kwa Simba na wachezaji wazuri sana. Sioni JKT kuisimamisha Simba. Labda itokee ni maajabu ya dunia.
Chuma semaji anatamba Ahmed Ally na goli la Chama kule kule Isamuhyo kule amepinti mpaka t-shirt.
Nani? Mafanikio ya Simba ni goli la Chama ambalo halina alama tatu.
Hayo ndio mafanikio ya Simba. Unaelewa vizuri? Kwa mimi simshangai. Yeye kwanza kutamba na goli la Chama ndio mafanikio yake. Hana kikombe cha ligi kuu. Ni masikitiko makubwa sana. Tangu NBC imeanzishwa jina ile NBC Premier League, Simba hajawahi kuchukua kombe, maskini ya Mungu. Tangu tumehama kwenye CRDB, Simba hajawahi kuchukua kombe, maskini ya Mungu. Kwa wana Simba kuna muda muhimu na waelewa, sio wao wale wanavurugwa na mafanikio ya Yanga. She, nakwambia wewe mtu anachukua kila siku, anachukua kila siku, unamwangalia. Unaelewa vizuri? Huo ndio uhalisia. Na katika kitu kibaya ambacho wana Simba waliaminishwa ni kama Simba inaonewa mbele ya Yanga. Tuulizane hapa. Hivi miaka ambayo Simba anachukua ubingwa, si ndio? Na miaka ambayo Yanga anachukua ubingwa, nakupa mfano mdogo sana. Nabi anaisuka Yanga Afrika, si ndio? Hivi kuna mshambuliaji ambaye alikuwa anafikia level ya Afrika kuwatoa Yanga na loko Simba? Meddie Kagere anakuja hapa anasumbua level ya Afrika, sio? Uongo kweli? Naangalia huko. Nakuuliza swali la msingi hapa. Tuisila Kisina anakuja Tanzania, ashacheza finali Confederation. Uongo kweli? Chama akacheza, amekuja hapa Tanzania. Anakuuliza swali la msingi hapa. Watu wanaaminishwa kwenye mkumbo kwamba Yanga Simba si inaonewa, si haiwezekani. Watu walileta quality blow. Yaani Kibangala anakuja nchi hii ana uzoefu na mashindano ya kimataifa kuliko wachezaji wote ambao wamekuja Simba. Uongo kweli? Amekuja hapa Larry Bwalya ana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Na kuuliza swali, na ndio maana haikushangaza kutoa mwanga kipindi cha Gen Z Yanga kufika finali Confederation ilikuwa ni quality, ndio Simba wakafuata. Uongo? Sasa kumbe nini? Waanzilishi wa kuleta quality ya wachezaji Tanzania ni Yanga.
Chuma cha Mjerumani, tumalize na hili ndio swali langu la mwisho.
Yeah.
Ahmed Ally alisikika jana akisema kama wakikosa ubingwa walaumiwe wao Simba Sports. Kwa maana watani zao wote ni wapinzani wa kawaida.
Sasa mimi sitaki kuamini kauli za kipuuzi kama hizo. Yaani Simba kukosa ubingwa walaumiwe wenyewe, lakini wapinzani wadhaifu, mbona hujawafunga hao dhaifu?
Walaumiwe wenyewe.
Wewe si utangulia goli mbili, watu wakachomoa. Nani dhaifu hapo? Manake timu bora mpaka dakika hii ni Yanga Afrika.
Simba
Ni Yanga Afrika. Ndio uhalisia. Sasa ukiniambia bingwa tangu lini bingwa akachukua ubingwa, yaani bingwa dhaifu achukue ubingwa? Yaani timu dhaifu ichukue ubingwa inaingia akilini? Haiwezekani. Leo Arsenal, si ndio?
Ghana.
Wanafika finali, kweli ni dhaifu wale? Wanaongoza msimamo wa EPL, sasa ni dhaifu kwamba Man City ni bora kuliko Arsenal? Wote wakawa ni punguani. Yaani kusema leo hii Yanga inaweza kachukua ubingwa ni dhaifu, wewe ni bora ndio hujachukua ubingwa, sio kweli. Unaleta manunguniko. Sawa, lawama ni kukwepa majukumu. Hawa wamekwepa majukumu yao ya msingi. Huo ndio uhalisia. Yaani anashindwa tu kusema, kwani Ahmed akisema Yanga ni bora kuliko sisi anapungukiwa nini?
Yanga
Akisema Yanga ni bora kuliko wao anapungukiwa nini? Yaani kusema tu unapungukiwa nini? Nyosha maelezo kama anavyonyoshaga. Na mimi namuheshimu sana. Lakini katika hili hapana, siungi hoja ya kipuzi.
kwa ubingwa ni nani msimu huu?
Wewe unaona ni nani mpaka dakika hii? Ana nakuuliza wewe, ligi ngangala imeisha hapa.
Bado. Mechi si bado. Mechi 9 huku 10 bado hawajacheza, hawajamaliza mechi.
Sawa. Sawa, kwani Simba ikishinda leo mechi gap limepungua liko lile lile?
Lile lile.
Sasa kumbe nini? Yaani kikubwa hapo Simba, yani Simba inapaswa kuwa na dua mbovu, yani dua za roho mbaya kwa Yanga ili ipoteze. Unaelewa? Yaani Simba inapaswa kuwa na dua mbaya za roho mbaya. Sawa, ili Yanga ipoteze yenyewe ishinde.
Ili poteze.
Lakini kwenye quality back to back Simba imefeli. Si ndio bwana? Na ukitaka uone kwamba haikustahili kuwa bingwa mpaka dakika hii au ilistahili kuwa na gap la aina hii, ndio lile gap sasa. Watu kurudisha kufanya comeback, wakaamba sikiliza, sikiliza. Wewe bado mtoto mdogo, yako nepi. Zinarudi goli hapa na hata kusaka kweli kweli. Hivyo nataka kuniambia Yanga ingepata goli mbili leo, wewe Simba ingechomoa? Nakuuliza wewe hapo.
Uliza yeye Chuno.
Yaani Yanga kapata goli mbili. Maanake Yanga yuko nyuma goli mbili moja, alafu anaongoza kwa possession. Wewe unatafuta mpira kwenye tochi. Quality ball. Quality.
Tukushukuru sana.
Hamna noma.